Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikisha kuhudhuria hadhara tukufu kama hii, hadhara ambayo tumefaidika mambo mengi sana. Kwanza tumeona vijana jinsi walivyofundishwa ukakamavu. Ukakamavu unatakikana katika dini yetu ya Kiislamu. Muislamu anatakiwa awe mkakamavu, haswa kijana. Mtume anasema almu'minu alqawiyyu khairu min almu'mini dhaifi, mu'min mwenye nguvu ni bora kuliko muumini mnyonge. Lakini ukiwa na nguvu, ukiwa mnyonge, wote ni waumini. Mwenyezi Mungu anawalipa kwa jina lao la uumini na imani zao anawalipa, sio kwamba kwa sababu hana nguvu hana maana kwa Mungu. Huyu ni kwa sababu likitokea jambo la kuitetea dini, huyu ni bora zaidi kwa sababu ana nguvu. Kwa hiyo tunatakiwa vijana wetu tuwafundishe ukakamavu kama huu, jamaa wajue kwamba na sisi kwa upande wetu pia tunafundisha mambo kama haya, na vijana wanapenda mambo kama haya. Katika madrasa inatakiwa kuweka mambo ambayo utawavuta vijana, mambo ya michezo michezo. Wengine mwenyewe wala hapendi kusoma lakini kwa sababu kuna mchezo fulani kule atakuja kusoma tu, si ndio bwana? Kwa hiyo inatakiwa mambo kama haya tuyaendeleze, tusiyaache. Tumefaidika sana hapa. Kuna masala mbalimbali ya kidini, masala ambayo ni muhimu, ni masala ambayo yanatakiwa kuwekwa wazi, watu waelewe. Kesi za ndoa zimetapakaa, zimetawala katika mahakama zetu, mahakama za mashehe, mahakama za walimu, mahakama za wazazi na wengine. Kwa hiyo yakielezwa mambo ya ndoa yanatakiwa yawekwe wazi, ili sisi mahakimu basi tupate njia ambayo ni ya kuondosha matatizo. Hapa kaeleza masala ya khul'i, akimwelezea mke wa Thabit bin Qais. Thabit bin Qais kaoa mke wake, matokeo yake mke akatokea kumchukia mume, na ndio maana pale alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, la aibu fi khulqin wala dini walakin akrahu al-kufra fil Islam. Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi simtii aibu Thabit bin Qais katika tabia wala dini. Ana tabia nzuri, dini yake nzuri, walakin akrahu al-kufra fil Islam, lakini nachukia ukafiri katika Uislamu. Nini maana? Maana mimi huyu simpendi, nitamfanyia mambo ambayo si mambo ya Kiislamu. Maana yule mwanamke hakumpenda yule mume ambaye ni Thabit bin Qais, alikuwa sio mzuri. Kwa hiyo akimtizama ona, mume wangu ndio huyu. Umeona? Basi akachoka kusema ukweli, sababu hana raha, akimtizama mume hana raha. Kwa hiyo akaenda akashtaki kwa Mtume kwamba huyu mume mimi simtaki tena bwana. Sasa kwa sababu mke ndio kamkataa yeye mume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, utarudisha bustani yake? Aliolewa mahari ni shamba la mitende. Khulu imeanzia hapo, kwamba wewe basi jivue na hii ndoa Kwa kutoa ile mahari uliopewa ambayo ni bustani. Sasa uko tayari? Basi akasema niko tayari. Mtume akamuita Qais bin Thabit, Thabit bin Qais. Kesi ikamalizwa, akarudishiwa mahari yake ambayo ni bustani ya mitende. Kesi ndoa ikawa imevunjika. Umeona, mwanamke kamkataa mwenyewe mume. Lakini ikitokea sasa mwanamume ndiye anayemfanyia vitimbi mwanamke, mwanamke hajamkataa mwanamume, hapa itakuwa ni kinyume chake. Sasa badala ya khulu itakuwa ni fashu, hakuna khulu tena hapa. Hapa itakuwa ni fashu, itakuwa ni kuvunjwa tu ndoa, haitatumiwa hukumu ya khulu kwa sababu mwanamume ndiye anayemfanyia viswa mwanamke. Kamuoa amtekeleza, amtelekeza. Umeona, hampatilizi kwa lolote, zaidi anamwambia maneno si mazuri, na pengine kamkimbia kabisa. Akipigiwa simu pia hapokei. Hapa itatumika fashu, sio khulu. Atatafutwa mawasiliano kwa bwana huyo na huyo hakimu, au kama ni shekhe aitwe, ataambiwa bwana, mbona wamfanyia vitimbi huyu mtoto wa watu? Huna haja naye. Kama huna haja naye basi muache. Kama hatomuacha, ataambiwa mwanamke, vunja ndoa, hakuna kupewa chochote huyo mume. Eleke hiyo sawa, eh? Hatopewa chochote kwa sababu yeye ndiye anayemfanyia viswa huyu mtoto wa watu. Si imeeleka eh? Lakini utakuta mara nyingi kesi za ndoa zikipelekwa huko zinakopelekwa, hukumu inayotumika ni ya khulu, sio fashu. Utakuta mwanamke ananyanyaswa na mwanamme, lakini anaambiwa rudisha mahari ya watu ili ndoa ivunjwe. Jamani, huyu ndo anayenyanyaswa, anayedhalilishwa, alafu anabebeshwa mzigo. Pengine hiyo mahari pia ashatumia maskini. Sio hivi. Uislamu umeleta kwa ajili ya kuleta manufaa na kuondosha nini? Madhara. Huyu ana madhara, kwa aondoshewe haya madhara. Kuondoshewa madhara ni kuvunjwa ndoa, laala huenda akapata mume ambaye akamthamini, akamhurumia, wakaishi kwa wema. Kwa sisi mahakimu, jamani, tuangalie, sio kila kesi tu ni khulu. Ni kumkandamiza mwanamke. Meleka nadhani eh? Nimeona hapo nipaeke sawa bwana. Vile vile yamezungumzwa masala ya binti ambaye hana wali, ima ni khas au am. Khas kama vile baba yake, kaka yake, ami yake na kuendelea. Am kama vile kadhi na wengineo. Sasa binti huyu kama hana wali, sheria inasema atamtafuta kwanza. Kama hana wali ambaye ni khasi, walii wake atakuwa ni wali na am ambaye ni kadhi. Hakuna kadhi, kama sehemu nyingi hazina kadhi. Umeona kuna mashehe tu, shehe wa kata, shehe wa nini, haitwi kadhi yule. Yule ni shehe wa kata, shehe wa wilaya, shehe wa mkoa, lakini sio kadhi kisheria. Kama kiistilahi ni kadhi, istilahi yetu hamna neno, lakini kisheria sio kadhi. Sawa eh? Kwa hiyo atakwenda kwa huyo kadhi kama yupo. Kama hayupo atakwenda kwa mtu ambaye ni mwadilifu, atamtawalisha jambo la ndoa yake. Atamwambia, bwana, nimekutawalisha jambo la ndoa yangu, nioze fulani bin fulani. Yule bwana atatawalia jambo la ndoa ya yule binti, atamuoza. Na ndio hiyo hiyo hukumu ya binti ambaye ni wazinaa.
Binti wa zinaa, kadhi wake nani, walii wake ni huyo. Sawa. Kwa hiyo mmeona mimi niweke sawa haya.